Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'du. Ndugu zangu Waislamu, tusomeshe watoto wetu elimu ya dini. Natoa utangulizo huu kabla ya kuwakaribisha mashehe mbalimbali tukiongozwa na Sayyid Jafar Sadiq. Wito, ujumbe, tusomeshe watoto wetu elimu ya dini, ndiyo salama iliyobaki pekee. Hakuna salama ila hiyo. Tumeletewa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ametueleza innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika si mengineo nimepelekwa ili nitimize tabia zilizotukufu. Tabia zilizotukufu maanake tabia zilizo nzuri. Na ili jamii ikae sawa, ili familia ziende vizuri, ni lazima kuwe na tabia zilizo nzuri. Jamii haitokaa sawa kama hakuna tabia nzuri. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuletea mafunzo ambayo yanajitosheleza hasa upande wa kitabia na kimalezi, pamoja na kukusanya mengine mengi ambayo tunayahitaji katika ulimwengu wetu huu, lakini upande wa tabia nzuri, kwa mujibu wa maneno haya ya kwamba kaletwa aje atimize tabia nzuri, inaonekana ndiyo mzunguko, ndiyo kutubu, mtikati wa yote maslahi ya ulimwengu. Kwa sababu maslahi ya ulimwengu yatapatikana kwa mambo mawili tu: kuepuka madhara na kuleta manufaa, au kuepusha madhara na kuleta manufaa. Na madhara hayawezi kuepukwa, manufaa hayawezi kuletwa, ila itakapokuwa jamii zimetengemaa na kuwa na tabia nzuri. Ndani ya familia, baba utaweza kuishi vizuri na wanao iwapo umewafunza tabia nzuri. Watoto wako watakuja kukufaa baada ya wewe kuondoka katika huu ulimwengu. Watakufaa baada ya kuondoka katika ulimwengu iwapo umewaandaa waje wakufae. Lakini hata ukifikia utu uzima pia, ikifikia kwamba wewe ni mtu mzima, umri wako ni mkubwa na bado uko katika ulimwengu huu, watoto wako watakufaa iwapo tabia zao zitakuwa umewafunza ni nzuri na wanajua kwamba wewe una nafasi gani kwao na wao wana wajibu gani wa kukutekelezea wewe. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, haya yote tutayapata katika madaris, ndiko kuliko na tabia zilizo nzuri. Tusomesheni watoto wetu elimu ya secular, wasome kwa ajili ya maisha tunayokwenda nao katika ulimwengu tulionao. Tunaihitaji na elimu ya secular, lakini wasikose elimu ya dini, hasa kwa wakati tulionao sasa. Huu wakati umevurugika sana, kuna mambo machafu yameingia katika jamii zetu. Mambo haya machafu hatutaweza kuyaepuka kama hatutowarithisha watoto dini. Kwa kutanguliza hayo, hapa tuna wageni wengi mashehe, kama vile ambavyo ameeleza shekhe wetu hapa, Shekhe Ramadhani, Shekhe Omar Damka. Na kwa tabia ya Sayyidi ninavyomfahamu, atataka kila mtu atabaruku japo kidogo. Kwa hiyo sasa Hapa nianze na aliye karibu yangu, somo yangu Sheikh Samir, somo yangu, rafiki yangu kutoka kule Zanzibar. Karibu Sheikh.